Muda mchache tu mara baada ya kupumzishwa kwa mwili wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa kupumzishwa huko Arusha Monduli, hii ni kubwa kidogo imejiri na imefanywa na MC Pilipili. Hakuna ambaye amependezwa na hichi kitendo. Mimi sijui kwa nini, lakini nitakupitisha hapa, lakini wewe pia unaweza kuniambia uzoefu wako kwenye hili jambo, kwa sababu ni jambo ambalo pia lina make headline sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Wanasema dunia iko na maajabu mengi sana. Alo, hili pia ni moja kati ya yale maajabu yaliyotokea huko Monduli. Kama umefuatilia vizuri mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, utaelewa kwamba MC Pilipili amekuwa na drama nyingi sana ambazo zinakera watu sometimes, na ni jamaa ambaye anaonekana kama yupo nje ya reli kabisa sasa hivi, yani hayuko sawa kiakili. Nimeona baadhi ya jumbe wanasema huyu mwanetu hayuko sawa, hebu tumwacheni. Ni ukweli MC Pilipili ni moja kati ya wale waliohudhuria huko Monduli kwenda kumpumzisha mpendwa wetu marehemu waziri mkuu mstaafu huyu Edward Ngoyai Lowassa huko Arusha. Sasa wasanii wengi walihudhuria huko, lakini hii ya Pilipili imekuwa tofauti kidogo. Mwenyewe hujiita washawasha. Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ukipita, kuna hii picha ya MC Pilipili akiwa amekalia juu ya kaburi la Lowassa. Ni dakika chache sana baada tu ya kumalizika kwa mazishi pale msibani. Kwa watu ambao mmewahi kuhudhuria maeneo ya mazishi misibani na wapi, nafikiri mtakuwa mnaelewa. Hakuna kitu kizuri ambacho huwa watu wanapenda kama kuona sehemu ya kaburi. Nafikiri sehemu ya kaburi inakuwa inaachwa plain kwa muda mchache kidogo, hasa muda baada ya marehemu kupumzishwa. Hizi ni imani tofauti tofauti ambazo zipo hapa barani Afrika pia. Kwa nini marehemu akipumzishwa kaburi linatakiwa lisiguswe kwanza? Nimewahi kushuhudia baadhi ya watu baada ya kumaliza mazishi, ndugu wakitawanyika wakirudi nyumbani, baadhi ya ndugu wachache huchaguana na kurudi ile sehemu ya kaburi na kuangalia na kufanya vitu vingine vya kimila. Hii nimeiona mara kadhaa. Lakini before ya haya yote kufanyika, MC Pilipili alikuwa wa kwanza kwenda kukaa juu ya kaburi hili na kupiga picha. Watu wanasema mitandao inakutoa roho Pilipili. Lengo lako tu watu wakupe sifa kwamba da bro ulikuwepo hapo. Lakini ungesubiri hata kesho baadaye, baada ya masaa kadhaa. Kila mtu amezungumza la kwake. Sijajua nini tatizo. Ngoja nikupitisha kwenye hizi jumbe za mashabiki na wale waliozungumza machache kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Pilipili. And after that unaweza ukaniandikia wewe pia la kwako, nikaliona kama ni jambo jema ama ni jambo baya. Kwangu mimi sina uhakika sana kama ni kosa alilolifanya Pilipili ama ni kitu sawa. Wewe unaitwa Sweet Manka. Sweet Manka unasema kiongozi wa walimbukeni Tanzania. Huyu Chamheti anasema mke wa huyu jamaa MC Pilipili ana shida sana. Pendo anasema yani Lowassa kapishana na mzee. Okay, da. Wewe bana sawa. Tuache hayo. MC Pilipili ye mwenyewe ameandika hapa juu akiwa amebabatiza ujumbe huu hapa. Anasema lala salama Edward Ngoyai Lowassa, leo tuko Monduli Arusha kwa mara ya kwanza. Sasa watu wengi wanaamini hili ndo lilikuwa lengo la Pilipili, atambe kidogo kama hivi alivyoandika caption yake ilikuwa inamuwasha, wanasema hivi kama mwenyewe ajiitavyo washawasha, akitamba kuhusiana na kupumzika kwa mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Coxi dawa yao unasema una akili we Samsung used. Eti Pilipili kwa hiki alichokifanya. Sawa sawa bana. Wakwenu anasema wanawake wana huruma hivi kweli, dada mzuri kama yule kaenda kuolewa na hii jitu hatari. Sasa ni wale waliokasirishwa na Pilipili alichokifanya juu ya kaburi. Huyu hapa anaitwa Juma, yeye anasema acha ushamba we jamaa, kaburi halikaliwi mapema kiasi hiko. Ni ukweli watu huwa wanakaa juu ya makaburi, si kwamba watu huwa hawakai, lakini jamaa ni kama amefanya mapema sana. Mimi ndo nachokiona hapa. Kwa mfano huyu amesema tu kwamba kaburi huwa halikaliwi, lakini nafahamu kaburi watu huwa wanakalia. Sasa yeye ameeleza kwamba nafikiri jamaa alifanya mapema sana. Sijui sababu ni nini ukiniuliza mimi pia, lakini Pilipili kama jiitavyo washawasha, hii imemkuta na amewashwa kweli kweli. Hakuna shabiki ambaye anaelewa kwenye hili. Kuna jamaa ameandika na kueleza sana vizuri tu akisema hivi Pilipili sasa hivi mkimtazama anaonekana kutokuwa sawa. Mwingine anasema sababu ya Pilipili kufikia hizi akili alizonazo sasa hivi, alikuwa mtu poa, anatengeneza pesa vizuri, ametulia freshi, ila Ile tabia aliyoileta kumchezea Mwenyezi Mungu, kujifanya yeye pasta, amekula hela za watu na nini, ndio hiki ambacho kinamkuta sasa hivi. Hii ni laana. Inawezekana kweli mwanetu. Lakini kuna jamaa yeye anasema da, watu wanaandika vitu vizito sana bana. Juzi nikukumbushe tu, Pilipili alivaa skendo baada ya kuonekana maeneo ya Kidimbu kwa akicheza mziki nyimbo ya Diamond Platnumz klabu tu moja hivi. Akasema sio dhambi kwa mchungaji kwenda klabu kwa sababu watenda dhambi wapo huko, kwa lazima yeye akajichanganye nao. Kwa hivyo ukienda kwa watenda dhambi inatakiwa uungane nao, upate bibi hata mmoja, mdiskasi kuhusu dhambi, si ndio Pilipili? Sasa Pilipili bana, huyu jamaa anasema hata wanaoendaga kwenye kanisa lake mimi sidhani kama wana akili timamu. Kuna jamaa katibu aliyewa hapa, yeye kaandika Wakristo mna kazi. Ai, ili kosa lote kalifanya Pilipili. Bana, hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Asante sana kwa kuitazama Hot Chamber. Hii ni engo ya pili, ukiachana na upande wa maumivu ule wa ndugu na jamaa wakiendelea kuomboleza. Sisi Hot Chamber tumeendelea kukuletea burudani chache chache zinazotokea kwenye msiba wetu bana. Asante, mimi naitwa Samba.